The man of God, Prophet Nicolas Suguye, is right now moving in the midst of the people that have registered themselves. And this is the power to heal, power to deliver. Now the man of God, Prophet Nicolas Suguye, delivering this man after laying his hand upon him. And demon spirits are leaving this man.
Mtumishi wa Mungu Prophet Nicolas Suguye anawekea mikono na kuwafungua. Kumbuka hawa ni watu ambao wana changamoto mbalimbali, na kupitia mkono wa Prophet ambao una nguvu ya Mungu, kama mtu ana changamoto ya ugumba, kama ni utasa, kama ni HIV, kupitia mikono ya Prophet watu hao wanafunguliwa. Endelea kujiungamanisha kwa imani, kwa maana hakuna umbali wowote. Tazama nguvu ya Mungu ambayo namna inafanya kazi na mtumishi wake Prophet Nicolas Suguye, inawafungua watu hawa na kuweka huru.
Yes, dear viewers of WRM TV, your time for being healed, your time for you being set free has come, as there is no sorrow that heaven does not feel. As heaven is open and as heaven is the one that is ruling the earth, the power of God that is descending through the hand of the man of God, the chief prophet Nicolas Suguye, who is the messenger of God, delivering healing in the lives of these people. This is your time for you to be set free. The power to set you free, the power to deliver you is right here.
Mtazamaji wa WRM TV, bado mtumishi wa Mungu anaendelea kuwaombea na kuwafungua wale wote ambao wameweza kujisajili katika mstari wa maombi, na unaweza kuona nguvu ya Mungu inavyowafungua watu. Tazama binti huyo, mara tu baada ya mtumishi wa Mungu kumgusa, nguvu ya Mungu inatoka kwa mtumishi wa Mungu na inamweka huru. Na kumbuka hakuna jambo lolote lile ambalo Mungu wa Prophet Nicolas hawezi kufanya.
Yes, dear viewers of WRM TV, that is a young lady with an issue of pneumonia. This is a confirmation that behind a pneumonia issue, there's a clean spirit. And this is the demon spirit, wicked spirit, which are responsible for pneumonia in our life. As the man of God, Prophet Nicolas Suguye, given authority by Jesus Christ, empowered by the Holy Spirit, is now commanding demon spirit, which is the cause of the pneumonia in the life of this young lady. They are now kneeling down as a sign of total surrender to the authority, to the spiritual authority given to the man of God, Prophet Nicolas Suguye, by Jesus Christ himself. And indeed, no demon spirit can withstand this power of God. Yes, she has gone down after the command of the man of God. Not demon spirit should not enter her anymore.
Kumbuka ngao yako ya imani ndio kitu namba moja. Tazama mwanamke huyo mara tu baada ya mtumishi wa Mungu kumwekea mkono, na kile ambacho kiko ndani yake ambacho hakitokana na Mungu wakati huu kinamwachilia na anakuwa huru. Kumbuka hakuna kitu ambacho kitaweza kusalia ndani ya mtu ambacho hakitokani na Mungu. Na kumbuka kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 28, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na ndicho ambacho kinatendeka hapa. Mungu mwenyewe anaufungua kupitia mikono ya mtumishi wake Prophet Nicolas Suguye. Popote pale ulipojiungamanishe kwa imani, hakuna umbali kwa Mungu wa Prophet Nicolas Suguye. Kama unavyoona kijana huyo anafunguliwa, nguvu ya Mungu ambayo inatoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet Nicolas Suguye. Tazama kile ambacho kinaendelea hapa, anawekwa huru katika jina la Yesu. Mtazamaji wa WRM TV, tazama mwanamke huyo wakati mtumishi wa Mungu anamfungua, na tazama ambavyo nguvu ya Mungu inatenda kazi. Kile ambacho kiko ndani yake akitokana na Mungu wakati huu kinamwachia na anakuwa huru. Nguvu ile ile ambayo iliwafungua watu wengine na ndio hiyo ambayo inamfungua mwanamke huyu na kumweka huru. Kwa Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kumbuka mwanamke huyu ana kansa ya damu, lakini pia ana mashambulizi ya nguvu za giza na HIV positive. Amini tu ya kwamba kupitia mkono wa Prophet mwanamke huyu anakuwa huru.